Hata sijapata sana muda wa kucheza, lakini nimshukuru Mungu kwamba nimekuwepo. Najua hata Zambia yenyewe ina kikosi kikubwa, kwa hiyo kuna wachezaji hawajapata nafasi ya kuwepo hapa, lakini mimi nimepata nafasi ya kuwepo. Kwa hiyo namshukuru Mungu, nashukuru kocha, nashukuru mashabiki wote kunisapoti, kuniombea na familia yangu.
Ukitazama kundi lilikuwaje? Ukitazama kundi lina Morocco ambaye ndo timu ambayo iko mbali na sisi kidogo, lakini timu nyingine zipo Afrika Mashariki na Afrika Kusini. Ukiangalia kuna Congo, kuna Tanzania na nyinyi Zambia, kichana na Morocco. Kundi ni kama mnafahamiana hivi kwa sababu Zambia na Congo ni karibu, Zambia na Tanzania pia ni karibu. Kundi lilikuwaje?
Kwangu mimi naona kama kundi limekuwa fair tu, hata mechi zenyewe tuliocheza zimekuwa fair. Ukiona hata points zenyewe zinaongea. Kwa hiyo kwa bahati mbaya tumetoka, na ni mpira ni hivyo, lakini kundi imekuwa nzuri. Wale Morocco ni timu kubwa na tutakutana nao kwenye mashindano ya World Cup qualifier. Kwa hiyo bado tuna mengi ya kujifunza na kuimprove.
Kwako kucheza dhidi ya Tanzania, baadhi ya wachezaji unawafahamu wakina Aishi, Ibra Bacca, wakina Shabalala, imekuwa mechi ya namna gani? Lakini pia umesababisha matokeo kubadilika na kuwa 1-1.
Kucheza against Tanzania imekuwa mechi nzuri kwa sababu kama ulivyosema wachezaji wengi nawajua, ni marafiki zangu. Kwa hiyo imekuwa nzuri, kila muda tukicheza kama vile mechi inakuwa nzuri vile, umeona. Na kuhusu matokeo kwenye mechi ya Tanzania na Zambia,
Sema Chama bana kaingia.
imekuwa tricky kidogo kwa sababu sisi tumepata red card na wao Tanzania wamepata goli ya mapema. Kwa hiyo kwetu sisi imekuwa ngumu, lakini tunaona kama Tanzania wameconcentrate sana ku keep possession ili baada ya wao kumalizia mechi labda hawajapata zile nafasi nyingi kwamba watengeneze nafasi ili wamalize mechi mapema, lakini ndio mpira, ndio mpira. Na sisi kwetu draw ile imekuwa nzuri kwetu na imetupa morao ya kwenda kwenye mechi ya Morocco na mategemeo makubwa, matarajio makubwa.
Unarejea Dar es Salaam, utarejea kwenye timu yako. Nini unawaambia wana Simba sasa kwenye michezo ya ligi kuu na michuano ya kimataifa?
Hayo tutazungumza baadaye tukifika huko Bongo.
Lastly, wanasema kwamba msimu unakaribia kuisha na mkataba wako na Simba labda pengine sifahamu vizuri, lakini kuna tetesi kwamba unaisha msimu huu ukitamatika. Kuna plani zozote ambazo unazo, labda kuna timu ambayo inakutafuta mpaka sasa?
Mimi mkataba wangu bado na Simba na 5 months sasa. Kwa hiyo mambo ya mkataba siwezi kuzungumzia kwenye interview, tutasubiri tutaona.
Lakini kuna watu bado wanakutafuta tafuta, kuna email zinaingia.
Si kawaida, ni kawaida hiyo. Kwa hiyo tutasubiri tu, tusubiri season ishe, alafu tutazungumza, tutaona nini ya kufanya au nini itapatikana.
Unawaambiaje wana Simba?